Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kama unavyojua Vumbua TV ni watu wa tofauti ambao tunakupa kile unachokitaka. Leo tunaongelea mambo ya michezo na burudani. Kama unavyojua burudani, michezo na mambo ya noti yanaendana sambamba sambamba sambamba. Naam, katika siku ya leo tumekuletea hot news, habari inayozungumzia mambo ya burudani sana, na kama sio kukupa morali ya wewe kutafuta noti, basi ni mambo ya kuhamasisha uweze kufanya vitu vya maana pia katika maisha yako, kwani maisha ni wewe jinsi unavyoamua, na sisi kama wanavumbua TV ni kama walimu katika yote tunayokuambia. Naam, leo hii tunakuletea wale watu au wasanii au watu maarufu wanaoingiza mpunga mrefu sana Tanzania, hasa kulingana na mambo ya YouTube. Naam, leo hii tunakuletea wale katika top 5 ya watu ambao kiukweli kwa kutumia tu mitandao ya kijamii, yani mtandao wa YouTube tu pekee, wameweza kuwa mamilionea Tanzania bila kutegemea kazi nyingine yoyote. Naam, katika listi hiyo tunaanza na mtu mmoja ambaye kiukweli huwezi kuzania, lakini pia ndio miongoni mwa vijana ambao wamekuwa ni maarufu na wanaingiza mpunga mrefu kama sio noti za kucheba, kiasi kwamba hata watu wengi wanashangaa. Naam, top 5, katika top 5 tulionayo leo ya watu wanaofuta mpunga mrefu kupitia YouTube, namba moja unaweza kushangaa ni Millard Ayo. Millard Ayo, mtangazaji maarufu huyu wa Radio Clouds, na pia anamiliki YouTube channel yake ambayo inaitwa Ayo TV, ambayo kwa namna moja ama nyingine umeweza kuitazama. Naam, ukiangalia yeye Millard Ayo mpaka sasa ameweza kuwa na subscriber takribani 1,975,086. Naam, huyu mamilioni hayo ya masubscriber, yani watu wanaomfuatilia kwa karibu mtandaoni, huku akiwa na jumla ya viewers wasiopungua 687,062,546. Hawa ni viewers wa Millard Ayo. Bila kupoteza muda ni kwamba YouTube inazidi kukupa pesa kulingana na viewers wako na subscribers wako. Sasa piga hesabu, mtu ana subscribers 1,900,000 na viewers milioni 687, sio mtu wa mchezo mchezo, yani kiasi kwamba unatakiwa umwamkie tu kwamba ni shikamoo mkuu. Naam, wa pili ambaye kiukweli wengi walijua ni wa kwanza ni msanii Diamond Platnumz, lakini yeye amezidi katika subscribers, kwani ana subscriber 2,107,011, au ni subscribers, yani watu wanaomfuatilia kwa karibu. Naam, Diamond ana viewers, amezidiwa viewers na Millard Ayo, kwamba yeye Diamond ana viewers milioni sita na laki moja na kumi, ana viewers milioni 613 na 613,634,803 viewers, huku akiwa na subscriber 2,117,011. Naam, huyo ni Diamond Platnumz Chibu Dangote. Ukiona umaarufu wake na umaarufu wake wote unaotokana na hii YouTube channel ambayo inamuingizia pesa za kutosha. Mtu wa tatu katika watu ambao wana pesa nyingi ni yule mmiliki wa Global TV. Global TV kama unajua, huyu ni Eric Shigongo ambaye yeye ana subscribers wasiopungua 1,649,121, huku akiwa na jumla ya viewers YouTube 463,513,000. Naam, akiwa na hao watu ambao wengi wanamfuatilia YouTube, hivyo kumfanya aingize mpunga mrefu na wa kutosha. Mtu wa nne ambaye kiukweli anaingiza mpunga mrefu ni msanii Harmonize. Harmonize huyu Harmonize mtoto wa kutoka kule wapi wanaita kutoka Mtwara kama unajua, yeye anakuambia never give up, na bado anaamini kwamba hato give up katika game la mziki, kwani mpaka sasa Harmonize ana subscribers 1,640,694, huku akiwa na jumla ya viewers YouTube wasiopungua milioni 249 na laki saba na kumi na tisa Na 924 huku. Hii ndio maana unamuona akiwa anabadilisha magari kila siku, akiwa anabadilisha warembo kila siku. Hii ni kwa sababu ya hiyo YouTube channel yake. Na mwingine wa tano anayefunga kazi ni Rayvanny Boy, Vanny Boy akiwa na jumla ya subscribers 926,120 subscribers, huku akiwa na jumla ya viewers 173,239,715. Kama unavyojua YouTube channel ndio miongoni mwa vitu ambavyo vinaongoza kwa kuwaingizia pesa watu wengi mitandaoni. Hivyo hiyo ndio top 5. Vumbua TV leo imehamia katika kukupa top 5 ya watu wanaoingiza mkwanja mrefu kupitia YouTube.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.